Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Kuzidi kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, kuzidi kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Napomtumainia Mungu, Mungu hutuongoza, hututetea. Tengeneza uhusiano mzuri na Kristo. Tengeneza uhusiano mzuri na nani? Na Kristo. Unapotengeneza mahusiano mazuri na Kristo ni jambo mzuri. Ni jambo la baraka. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 13, tutasoma 24 hadi 30. Yesu akawaambia watu mfano mwingine. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja, akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Basi mimea ilipoota na kuanza kuchanua, magugu pia yakaanza kuonekana. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea wakamwambia, Bwana, bila shaka ulipanda mbegu nzuri katika shamba lako. Sasa magugu yametoka wapi? Yeye akawajibu, adui ndiye aliyefanya hivyo. Basi watumishi wake wakamuuliza, Je, unataka twende tukayang'oe? Naye akawajibu, La, msije labda mnapokusanya magugu mkang'oa na ngano pia. Acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu, mkayafunge mafungu mafungu ya kuchomwa, lakini ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani mwangu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja, akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja, akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo mwenyewe anatuambia kwamba tusilale, tusije tukaingia kwenye majaribu. Tuombe na tukeshe kila wakati. Kristo mwenyewe anatuambia hivyo, Tusilale, tusije tukaingia kwenye majaribu, tuombe na tukeshe kila wakati. Na pia anatuambia tuwe vigilant, tusilale, tushinde tukikesha na kuomba, kwa sababu alijua kwamba adui hana mpango mzuri juu yetu. Adui hana mpango mzuri juu yetu. Adui hana mpango mzuri juu yetu. Anataka atuvuruge, akuvuruge wewe, avuruge familia yako, avuruge watoto wako. Yaani anapoona mambo mazuri yanataka kutendeka katika maisha yako, anaingilia na kuanza kuvuruga. Anaingilia na kuanza kuharibu. Anaingilia na kutaka kuweka mbegu zake ambazo sio mbegu za Kikristo wakati umelala. Kama haungelala, yaani alipata nafasi kuja kupanda mbegu mbaya katika maisha yako wakati ulikuwa umelala. Wakati ulikuwa umesinzia. Wakati ulikuwa haufuatilii mambo ya Mungu, hauendi misa, hufuatilii maisha ya sakramenti, hausomi neno lake Mwenyezi Mungu, haufanyi novena zako. Ndio wakati adui aliingilia. Jumuiya huendi, kikundi, sala za kikundi, prayer group haufuatilii. Ni wewe mwenyewe ulimtengenezea shetani au huyu adui, ulimfungulia mlango wa kuja kukuvuruga.
Ni wewe ulimfungulia mlango wa kuja kukuvuruga wewe. Wakati umelala. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe umepanda mbegu nzuri na ukalala. Huku kulala ambako tunaongelelea ni kulala kiroho. Ni kulala kiroho. Unapolala kiroho, unakuwa umempa adui nafasi ya kukuvuruga. Unakuwa umempa adui nafasi ya kufanya nini? Ya kukuvuruga. Nafasi ya kukuhangaisha, nafasi ya kupanda kile ambacho sio chema katika maisha yako, katika mradi wako, katika watoto wako, katika ndoa yako. Kwa hivyo usilale ati oh, mimi nishamaliza kupanda mbegu, nishamaliza kufundisha watoto wangu. Utashangaa. Be spiritually alert, awake. Mungu atatusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye hili somo letu la leo, Naambiwa wanafananisha ufalme wa mbinguni na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake, lakini wakati watu wakiwa wamelala, wakati tumelala, kuna mambo mengi yanafanyika. Wakati tumelala, wakati umelala, kuna mambo mengi ambayo hufanyika. Wakati umesinzia kiroho, adui anakufanyia timing. Adui anakufanyia timing. Ukiwa tu umelala hivi, anakuja kuweka mbegu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Na mbegu yake ni uharibifu. Kwa mfano, umelea watoto wako vizuri, umewafundisha maadili mazuri ya kanisa na nini. Ukisinzia tu kidogo hivi, utashangaa mtoto ameanza kuvuta bangi, ndio huyo anakunywa mapombe na vitu vibaya, ndio huyo anakuambia tu siku moja, kanisa siendi na sitaki mambo ya kanisa. Unashangaa nini? Kumbe uliachilia kidogo hivi, adui akaingilia, akapanda mbegu yake, mbegu ya disobedience, mbegu ya kutotii kwenye mtoto wako. Ulikuwa na mume mzuri, anakuja nyumbani mapema, anakuambia ukweli, from nowhere tu hivi ukasinzia, arudi nyumbani, ameanza ukora, kwa sababu adui ulimpa nafasi, adui nafasi ya kupanda mbegu mbaya ndani yake. Mlikuwa mnaenda pamoja kwenye jumuiya, kwenye misa, kazini, anakudrop na anaendelea. Kulala, wakati umelala ndio wakati mambo yako yanakuendea mbaya.
Adui anapanda magugu yake na anaenda zake. Anakuacha upambane. Anakuacha upambane. Ashaeka mbegu mbaya, na pia anachoweka kwenye watoto wako, mume wako, mke wako, miradi zako, maisha yako, sio rahisi kutoa hivi hivi, kwa sababu inafanana na mambo mazuri. Unaweza fikiria ni kitu kizuri, sio rahisi kutoa. Magugu na ngano huwa zinafanana mpaka ungoje zikomae ndio uone tofauti. Mungu atatusaidia kupambana na huyu adui ili asije tena kupanda magugu katika maisha yetu. Adui hana nia njema juu ya maisha yako. Adui hana nia njema katika maisha yako. Anataka akuvuruge, akuangamize, aharibu mambo yote mazuri katika maisha yako. Unapoona kitu kizuri kinatendeka katika maisha yako, please sali kabisa kipate protection yake Mwenyezi Mungu. Sali kabisa, kwa sababu adui anakufanyia timing, anakuvizia ulale tu hivi aingie. Angalieni hata maisha ya kawaida, wizi mwingi unafanyika usiku wakati watu wamefanya nini? Wamelala. Unapolala kiroho, unakuwa umempa adui nafasi kubwa ya kukuvuruga wewe, nafasi kubwa ya kucheza na familia yako, nafasi kubwa ya kucheza na maisha yako. Umempa nafasi kubwa ya kukuhangaisha. Utaanza kujiuliza ya mambo imetoka wapi? Wakati ulikuwa umelala Ndio adui alipata nafasi ya kuingia katika shamba lako na akakuvuruga. Ndio wakati adui alipata nafasi akaingia katika shamba lako, akafanya nini? Akakuvuruga. Jamani, tusilale. Adui yuko on duty, anaangalia aliyelala apande mambo mabaya kwake, apande mbegu mbaya kwake. Na mbegu ikiwa mbaya ya magugu, inamaanisha kwamba utavuna magugu. Matokeo yake yatakuwa mabaya. Matokeo yake yatakuwa mabaya. Matokeo yake yatakuwa nini? Mabaya. Kwa hivyo ili somo likuwe a wake up call ya kuamsha kila mmoja wetu. Urudie maisha yako ya sala, maisha ya sakramenti, kwenda kitubio, kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Jitahidi katika kuishi maisha matakatifu ili adui asije akapanda mbegu mbaya kwako. Hata atapanda mbegu mbaya ya vitu za kiroho ambazo sio za Mungu. Huku nje kuna madhehebu mengi, angalia usije wakapanda ndani yako mavitu mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwamba unatupa fursa ya kutafakari neno lako kwa njia ya kipekee. Nashukuru Mungu kwa baraka na mema mengi ambayo anazidi kutujalia. Mungu, naomba ukatutumie Roho yako Mtakatifu atakayetusaidia kwamba tuwe spiritually awake, spiritual slumber, Mungu ukatuondolea. Kulala kiroho, Mungu katuondolea. Taka tuwe watu wa sala, kufuatilia maisha ya sakramenti, neno la Mungu, kushiriki katika misa takatifu, kusali na kuomba novena zetu, ili Mungu aendelee kututendea mambo makubwa katika maisha yetu. Pia ili adui asije akapata nafasi ya kuweka mambo mabaya katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, mama yetu, na usituache, Zidi na kutuombea ili adui asije akapata nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga.